ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV. Anaitwa Khamis Abdallah. Tuko na Sheikh Nuhu hapa msikiti wa Ibadhi kwa ajili ya kuzungumza swala moja kubwa ambalo liko mbele yetu, swala la zakatul fitri, na tutatazama swala hili kwa upana wake na kwa uchache wake kutokana na muda ambao tuko nao. Ni miongoni mwa vitu ambavyo tutakavyovitazama kwa muda huu ni maana halisi ya zakatul fitri, kwa nini ipo zakatul fitri na kwa nini ipo kipindi hiki ambacho tunaanza kuona watu wengi wameanza kutaka kujua kuhusu swala hilo. Na baada ya hapo tutazama pia ni nani anayetakiwa kutoa zakatul fitri, lakini pia nani anatakiwa kutoa. Lakini hapo hapo kuna hukumu au sharti za zakatul fitri. Karibu sana tuende pamoja. Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, samahani pia na tunashukuru kwa muda wako, lakini kikubwa kama ambavyo nimeeleza hapo awali, tutazame swala hili kwanza. Mbele yetu kuna tukio kubwa la siku ya Eid au Eid al-Fitr, Eid ambayo inafuata baada ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kuna tukio la zakatul fitr hapo. Tunaweza tukapata maana ya swala hili kwa pamoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuhusu swala zima la zakatul fitri, ni chakula ambacho hutolewa mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo kubwa, kama alivyoeleza Ibn Abbas, hadithi iliyopokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume faradha ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatufaradhishia Mtume zakatul fitri, zaka ya kujitoharisha, yani turatan lisaimi, kumtoharisha yule aliyofunga, min lahwi warrafath, kutokana na baadhi ya mambo madogo madogo ambayo yametokea wakati amefunga. Lengo lake ni nini? Turatan lisaimi, inamtoharisha mfungaji, alafu atomata lilmasakin, na kuweza kuwapatia chakula maskini ambao hawana chochote katika siku hiyo adhim, siku ya Idi. Kwa hiyo utaona zakatul fitri lengo lake ni kuwapeleka watu wawe katika hali nzuri siku ya Idi, ili pasipatikane wale wenye kuomba siku hiyo tukufu, siku ambayo watu wamekamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wanaingia katika hali ya furaha, na furaha haiwezi kukamilika bila watu kuwa na chakula. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwajenga watu, ni kuonyesha umoja na mshikamano na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, hili swala tunalisikia huko tunazungumza kuhusu sharti zake. Zikoje hizi sharti za zakatul fitri?
Sharti za zakatul fitri ni tatu tu za msingi. Ni kwamba mwenye kutoa, yani awe kwa maelekezo ya Mtume kwamba anatoa mtu ambaye ni mwanaume, mwanamke, mdogo, mkubwa, miongoni mwa Waislamu. Alafu mwenye kutoa sharti la pili au na chakula cha ziada, yani chakula ambacho kimezidi siku hiyo ya Idi, yani mchana wa Idi na usiku wake, yani kinachozidi anatakiwa ape wale wenzake. Kadhalika sharti la tatu, awe mtu amedumu, yani mwezi wa Ramadhani umemkuta akiwa hai na mwandamo wa Ramadhani unamkuta awe hai. Yani hata kama mtoto amezaliwa kabla kuandama kwa mwezi Shawwal, yani siku ya kwanza ya Idi, inatakiwa atolewe. Na yule ambaye kawa hai mpaka ule mwezi unaandama, yani mwezi mtukufu, mwezi wa Shawwal. Ikiwa kama mtu atakufa kabla ya mwandamo ule, hatawajibika kutolewa zakatul fitri. Na mtoto aliozaliwa siku hiyo kabla ya kuandama, yani Ramadhani imemkuta, yani mtoto kazaliwa kabla ya kuandama kabla kuzama jua, yani siku ya Idi, yani ile siku ya mwandamo wa Idi, itabidi atolewe zakatul fitri kwa sababu ameushuhudia mwezi mtukufu wa Ramadhani pia na mwezi Shawwal.
Naam, hapa umeeleza wote wanatakiwa watoe Waislamu. Tunataka tufahamu kuhusu jambo moja kwa katika kutoa wote. Nani anayetakiwa hasa sasa kutoa ikiwa ni miongoni mwa masharti yake?
Miongoni mwa masharti ya kutoa kwamba anayetakiwa kutoa ni yule mwenye uwezo. Ama katika familia anayetaka kutoa anatakiwa awe baba wa familia, anawajitolea mwenyewe, atolea mke wake, kadhalika anawatolea wale watoto wake ambao hawajafikia kujiweza, na inawezekana watoto wamekuwa baligh lakini hawajawa na uwezo wa Wa kujitolea. Kwa hiyo anatakiwa awatolee. Ama wafanyakazi hawahusiki nao kwa sababu wale wana mishahara ambayo wanalipwa, ama na kadhalika wale ambao walikuwa wanafuturu kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hawa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio maisha yao. Wale ambao yeye atawajibika kuendelea kuwatunza, kuwahudumia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio anatakiwa watolee, akiwemo baba na mama. Endapo wao watakuwa hawana uwezo, mtoto anaweza akawatolea. Na zakatul fitri hawezi kupewa baba wala mama kwa sababu hawa wako katika sehemu moja ya familia. Ama shangazi, wajomba na watu wengine wanaweza kupewa, lakini mtu kuanza kwa jirani ni mtu wa muhimu sana. Kama jirani ametosheka, hana tatizo, anawezekana akapewa mtu mwingine ambaye yuko mbali. Na wakati wake kutoa zakatul fitri katika ikhtilafu ya wanazuoni, pamoja na kuwa wametofautiana, lakini rai iliyokuwa na msingi kwamba unaweza ukatoa zakatul fitri kabla ya mwandamo wa Shawwal, yani siku mbili, lakini inakuwa ni wajibu zaidi itolewe kabla kusaliwa swala Idi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo ameizungumza Ibn Abbas anasema, man addaha qabla salati fahiya zakatu maqbula, atakayetoa zakatul fitri kabla sala Idi itakuwa ni zaka yenye kubaliwa. Wa man addaha ba'daha fahiya sadaqatu min sadaqati, atakayetoa baada ya kusaliwa swala ya Idi itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine. Kwa hiyo wakati ambao unatakiwa tuwe zakatul fitri kabla ya kusaliwa swala ya Idi.
Na mtutazame hapa, kuna watu wanakuwa na maswali mengi. Kuna mtu anaona kile ambacho kitolewe zakatul fitri katika maeneo yetu, nini kitolewe zakatul fitri? Lakini pia wakati ukitujibu hilo, kuna watu wanapata shida kidogo katika kutoa fedha na vitu vingine katika mwezi mtukufu Ramadhani. Tuelekeze kuhusu hili kidogo Sheikh.
Sawa, ama kuhusu chakula, ni chakula gani? Chakula kinachotakiwa ni chakula ambacho hutumika sana pahala pahusika. Kama mfano Tanzania sisi tunatumia sana mchele, kwa hiyo ndio chakula chetu ambacho kitatumika katika zakatul fitri, na kiwango chake kitakuwa ni kilo 2.5 kwa wastani, lakini kuna wengine wanasema kilo 3. Ila ukitoa kilo 2.5 utakuwa umekamilisha. Kwa watu wengine ambao labda wanatumia ngano itategemea mazingira, lakini kwa Afrika yetu kama Tanzania sisi tunatumia mchele ndio chakula halisi kabisa ambacho kinatakiwa kitolewe zakatu alfitri. Kuna swali lingine ambalo umeniuliza lilikuwa
Kuhusu kutoa pesa.
kuhusu swala lazima la kutoa pesa. Wanazuoni wametofautiana kuhusu swala la kutoa pesa. Kuna baadhi ambao wanasema hapana, itabaki katika maelekezo yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutatoa chakula, lakini kuna fikra nyingine ya wanazuoni ambaye kama mfano Hanafi na wengine wanasema inawezekana akatoa pesa, kwa sababu inawezekana yule kakusanyiwa chakula kingi, lakini anahitaji vitu vingine vya kuweza kufanya chakula kikawa kikamilifu, mfano nyama, mkaa, mafuta na vinginevyo. Kwa hiyo wao wanasema unaweza ukatoa pia pesa, inafaa endapo itakuwa imekidhi yale mahitaji ya siku hiyo ya Idi. Na kweli utaona fikra ya maana endapo ikifanywa kazi kwa mujibu wa utaratibu ukawa mzuri, itakuwa ni ina maslahi sana, kwa sababu anawezekana siku ya Idi amekusanyiwa mchele mwingi, hana mboga, italazimika aende kuuza au nini na kadhalika. Kwa hiyo fikra ya madhhabi ya Hanafi inaendana na fikra nzuri kabisa kwamba inawezekana hata mtu akafanya vitu viwili wakati mmoja, akatoa kiwango na pia akajaribu kuangalia upande wa pesa ili kuweza kutimiza yale mahitaji ya siku ya Idi, kwa sababu lengo kubwa kwamba siku ya Idi watu wasiombe na kupita kuhangaika. Na Mungu mwenyewe anasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbi fasalla, amefaulu yule mwenye kutoa zaka na akasali na akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo tunakamilisha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, walitukmilu al-idda walitukabiru Allah ala ma hadakum wa lakum tashkuruna, mkamilishe mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shukurani Allah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inaenda kwa watu wote. Kwa hiyo mwenye kutoa anapata faida, kwa sababu inamkosha ile zakatul fitri kutokana na makosa mbalimbali ameyofanya, na inaziba yale mapengo ambayo yamefanyika, yametokea, yamepatikana katika somo yake wakati amefunga. Upande wa pili, upande wa jamii pia inafanya jamii wao wanakuwa na shikamana, kwa sababu mwenye kutoa kadiri itakavyokuwa huwa anapendwa, inatengeneza mahusiano mema baina ya wanajamii na inajenga mapenzi na inaleta mahusiano mazuri, kwa sababu Mwenye kupendwa, mwenye kutoa huwa yuko karibu na watu, yuko karibu na Mungu na yuko karibu na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo kubwa ni kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwezi kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuhakikishe kwamba sote tunapendana, na kupendana kwenyewe ni kusaidiana na kushikamana. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawezi kuamini ambaye yeye analala ameshiba ili hali jirani yake ana njaa. Kwa hiyo siku kama hii ni siku tukufu, natakiwa watu wafurahi, washerekee katika misingi ambayo Mungu kaiamrisha, nayo ni kuhakikisha kwamba watu sio wenye kuomba siku hiyo, bali watu wote wana furaha, hali ni moja, watoto wana furaha, wapata nguo mpya na kadhalika.
Naam, swali la mwisho Sheikh, kukuacha endelea na majukumu yako. Je, yule aliyepewa zakatul fitr zikawa nyingi, naye pia anaweza akatoa?
Ndio maana yake hata Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna mfanyakazi wake mmoja anaitwa Barira alipewa sadaka. Aliporudi nyumbani, Sayyidati Aisha akamwambia Barira ana sadaka, anakusudia tu sisi tutumie nyumbani. Mtume kawaida alikuwa hali sadaka, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kapewa yeye ni sadaka, lakini kwetu sisi ni zaka. Kwa hiyo yule mwenye kupewa kiwango ambacho kimezidi mahitaji yake yale ya siku, inatakiwa atoe awape wengine, kwa sababu sharti ya zakatul fitri kwamba upate chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, kilichozidi wape wengine, na hasa watu wetu waliko vijijini na mazingira magumu sana. Kwa hiyo unaweza hata kupeleka kule kijijini kwako, lakini uhakikishe wale waliokuzunguka wana hali nzuri, na hasa ukipeleka kwa ndugu zako, wajomba zako, shangazi, unapata thawabu mara mbili. Unapata thawabu ya zakatul fitri, pia unapata thawabu ya kuunga udugu. Asante.
Na mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV, ni muda huu tuliopata kutoka hapa msikiti wa Ibadhi, na tulikuwa tukizungumza na Sheikh Nuhu Othman Musa moja kwa moja akitueleza kuhusu swala hili kubwa ambalo liko mbele yetu, swala la zakatul fitr. Mimi naitwa Khamis Abdallah, endelea kuwa nasi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.